Na mtazamaji, mambo yameweza kuchemka huku mbunge wa Azimio Caleb Amisi sasa hivi akiweza kuhofia maisha yake. Caleb Amisi, mbunge wa chama cha ODM, mnamo tarehe 20 Januari jioni aliibuka tena mtandaoni na ujumbe mzito kwa DCI akidai kuwa maisha yake yamo hatarini. Akizungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter, Caleb Amisi bila kuwasilisha ushahidi wowote alidai kuwa maafisa wa DCI wamekuwa wakimfuata kila mahali pasipo sababu. Pia anadai kuwa tukio hilo lilitokea tangu siku alipofungua miradi katika jimbo lake, na kutokana na hali hiyo baadhi ya machifu hao wameonywa kutohudhuria mikutano yake. Nikinukuu ujumbe wake kwa lugha ya Kiswahili, DCI Kenya, nataka nchi ijue kuwa maisha yangu yako hatarini. Baadhi ya maafisa wa DCI wamekuwa wakinifuata kila sehemu ya Saboti ninapofungua miradi ya shule na kusimamia mipango ya basari. Jana walihoji na kutishia machifu katika Saboti kuhudhuria shughuli zangu na kuwauliza nilichosema kuhusu Ruto. Alisema sipaswi kuteswa kamwe kwa sababu nilichaguliwa katika chama tofauti. Hiyo ni mbali na misingi ya kidemokrasia. Hakuna mtu anayeenda kupiga kura akitarajia kuwa mbunge wa upinzani. Tunajikuta katika upinzani bila chaguo. Kila mtu anatamani kuwa ndani ya serikali. Iwapo lolote likinitokea kuanzia wakati huu au kuanzia leo, DCI anayenifuata na kuwahoji machifu wa eneo niliko wanapaswa kuwajibika kibinafsi. DCI hawana biashara katika siasa. Kenya inahitaji mwamko, aliweza kuongeza. Nikirejelea taarifa hiyo yake kama unavyotazama kwenye screen yako, DCI Kenya, I want the country to know that my life is in danger. Some of DCI officers have been following me all over Saboti as I open school projects and officiate the bursary program. Yesterday they questioned and threatened chiefs in Saboti attending my function and asking them what I have said on Ruto. I should never be persecuted just because I was elected on a different party. That is far from the tenets of democracy. Nobody goes to the ballot hoping to be an opposition MP. We find ourselves in opposition by default. Everyone wishes to be in the government. If anything happens to me from this moment, the DCI following me and the questioning local chiefs on my whereabouts should be held personally responsible. DCI have no business in politics. Kenya needs a renaissance.